After reports come out that more than 500 youths and goons who've been hired by members of parliament from the Western region who are allied to the UDA party and the president have paid 500 goons, that is 2,000 each, to make sure that they come out, interrupt, disrupt Sifuna's rally in Trans Nzoia County. Those goons were strategically positioned in Moi's Bridge, that is a border between Trans Nzoia County and Uasin Gishu County. Now, the millions of Kenyans from Trans Nzoia County and the neighboring counties have come out to welcome Edwin Sifuna, dealing perpendicularly with the goons who've been paid to interrupt and intercept and disrupt the rally of Edwin Sifuna Watenya. Kenyans have come out in large numbers to make sure that they welcome Edwin Sifuna's home in Trans Nzoia County. Remember, William Samoei Ruto comes from Uasin Gishu County, where Koti Moja is the governor. It is said that most of those goons were hired from Uasin Gishu County. Remember, Trans Nzoia County Governor ambaye ni George Natembeya is one of the key supporters of the Linda Mwananchi and Edwin Sifuna. Kenyans have come out to deal, and actually they have dealt and beaten down those hired goons. Kindly subscribe as I'm going to give you all the updates from the homecoming of Edwin Watenya Sifuna.
Asante DJ. Bana befwe mulembe. Mulembe lundi. Anga kianano mulambo nanga bulai. Akarikari anano mulambo nanga bulai. Nene no mai basi mulambo nanga bulai. Ese nanu. Ese nanu. Nenywe nanu. Enywe nanu. Nano wae. Ano wae na. Walisema hatutafika, tumefika, hatujafika. Walisema hatuna pesa, lakini paybill inaingiza pesa kila siku. Nataka nichukue fursa hii. Nataka nichukue fursa hii niwashukuru watu wa soko hapa. 10 bob zenu zimefika, mjipigie makofi. Sisi hatuna haja na pesa ya Kasongo. Tutatembea na nguvu za wananchi, tutazunguka Kenya mzima kwa sababu tuna ajenda moja tu. Huyu jamaa amenyanyasa watu, mifuko ya watu haina pesa. Zaidi ya yote ameua vijana wetu. Ndio maana tunasema Kasongo one term. Nataka kujua hapa Matunda kuna kura ya Kasongo hapa? Hapo kwa mti kuna kura ya Kasongo? Munasemaje Matunda? Museme asikia akiwa hapa Sugoi, munasemaje? Ruto! Ruto! Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Sasa kwa hao wote wote mnataka nani awasalimie? Ndio tuendelee. Nani? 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 Haya, Mheshimiwa Babu Owino, salimia watu wa Matunda. Haya, ngoja kwanza, ngoja kidogo tu. Matunda oye! Kuna jamaa juzi ameanza kupishana na mimi mambo ya kuku. Kati ya Waluhya na huyo ndugu yako Ruto, nani anajua mambo ya kuku? Nataka nipatiwe kuku ya Matunda leo. Kuna kuku hapa? Semumbengo kona ilo mtu. Rere ngo yeyo. Haya Matunda, niletee kuku nisipewe. Sisi tunaishi na kuku, tunajua mahali kuku haiwezi kuingia, si ndio? Hapa Matunda kuku ni pesa ngapi? Pesa ngapi? 100, 200, 300, mia ngapi? Haya, leta hiyo, leta hiyo. Sasa ako wapi yule ameleta? Huyu mzee. Mzee, mimi kwa sababu ni kijana wako, nataka kwa hizi kuku mbili ndio Kasongo ajue sisi ndio wenye kuku. Nikupige tao 10 pesa taslimu. Asante sana. Ngoja nihesabu pesa bana. Niwekee hii kitoweo, moja ni yangu, ingine ni ya babu, si ndio? Haya, kuja tu, tulia mzee. Sisi ni vijana wenu, Mnatulinda na sisi tunawalinda, si ndio? Hey. Na huyo mzee pewe ulinzi, usijaribu kuguza huyo mzee. Asante sana, Mungu awabariki, tutarudi tena Matunda. Thank you very much. Check, check, check.